Mtazamaji wetu wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, tunakualika tena Ijumaa ya leo kwa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, na natumai kwamba jioni ya leo tutafaidika katika kipindi hiki na katika mambo mengi mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametutayarishia katika kipindi chetu. Kabla tuanze kipindi, mtazamaji, nikubali tu nifanye ombi. Tunaomba. Baba wetu mtakatifu, Mungu wetu wa ajabu, jina lako litukuzwe na lisifiwe. Asante kwa kutupenda upeo na kutujali namna hii. Leo umetuteua kwa ajili ya kazi hii kuu, lakini si kwamba sisi ni wema. Sisi ni wenye dhambi tusiofaa neno lolote. Tunakuomba utusamehe dhambi na makosa yetu na ukatuweke wakfu kwa ajili ya kazi hii jioni ya leo. Unene kupitia kwetu, ukatujalie katika kila hali, lakini zaidi ukamjalie mtazamaji anayelisikiza neno hili, kaandike mambo haya katika roho yake, na ukampe uwezo wa kuchangamkia ukweli, na ukweli ukamweke huru. Jina lako lisifiwe, katika Kristo tunaomba, amen. Mtazamaji, jioni ya leo tunayo mada nzuri ambayo tunataka kujadilia, na mada hii inaongea ama inanena kuhusu ibada, na ibada hii ni ya Muumbaji. Ninaamini kwamba kila mtu ana sababu ya kuabudu kitu, mtu ama Mungu, ama unajua ibada ni nyingi tu, lakini kila mtu ana sababu fulani ya ibada yake. Na jioni ya leo mwalimu atakayetusaidia katika kazi hii ni mwalimu wetu Edwin Okoth. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Asante. Ndugu mtazamaji, tunakualika tukapate kuandamana haswa tunapozungumza kuhusu kumwabudu Muumbaji aliyetuumba. Karibu.
Amina. Mtazamaji, mimi ni wako Peter Sitati. Jioni ya leo na kualika katika kipindi hiki. Kumbuka kwamba awamu ya kwanza tutakuwa tunaongea na kujadiliana mambo haya, lakini tunajua kwamba kuna maswali ibuka ambayo yanaweza tokea kwa sababu ya mambo tunayasema. Ikiwa una swali kama hilo, una uhuru wa kuandika ujumbe mfupi katika nambari ya simu ambayo utaona kwenye runinga yako. Kama sivyo, nenda kwenye Facebook, utaona post imeandikwa pale kwa ukuta wa Peter Pastor Sitati, ama enda kwa Hope Channel Kenya, utakuta post imeandikwa pale, kuna nukuu zimeandikwa pale kuhusu uchambuzi wa Biblia. Unaweza weka swali lako ama changio, alafu sisi tutachangamkia na kuisoma. Mwalimu, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, unajua katika dunia hii tuna ibada tu nyingi, na tunakuta kwamba unajua katika zama hizi zetu watu waabudu hata wazazi wao.
Kweli. Ndio. Wake zao.
Kuna ibada nyingi, wake zao ndio, na kuna watu tu ukisikia ibada yao ni ya kushangaza shangaza.
Kweli.
Lakini sisi ambao tumemjua Mwenyezi Mungu tuna ibada ya mmoja tu ambaye siku ya leo tunamuita Muumbaji.
Muumbaji, naam.
Na nafikiri hata hiyo ndio sababu moja tunamwabudu, kwa sababu ni Muumbaji. Sasa mwalimu, katika utangulizi pengine tu niseme maneno mawili matatu. Tunakuta kwamba katika kitabu cha Ibrania 13 mstari wa 15, nikisoma inanukuu inasema, kitabu cha Waibrania.
Ndio.
Unajua kitabu hiki watu wengi hawajajua kiliandikwa na nani. Kwa Ibrania 13 mstari wa 15 inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamanayo jina lake, iliungamayo jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Sasa hapa tunaona kwamba mwanzo tumeambiwa kuna ibada ya vinywa vyetu ambayo inatokana na sifa. Nafikiri kuna kuimba, kuna maombi, kuna sifa ambazo tunatoa katika vinywa vyetu.
Ndiyo.
Alafu pia katika mstari wa 16 inanena juu ya kutenda mema na kushirikiana.
Ndiyo.
Unaona kumbe kushirikiana bado ni ibada, sio?
Ndiyo.
Alafu pia inasema maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Ndiyo. Mungu.
Sasa mwalimu, ukiangalia katika mantiki ya somo hili la siku ya leo, tunakuta kwamba kumbe basi hiyo nafikiri pia si eti ndio njia pekee ya kumwabudu Mungu.
Naam.
Kuna njia mbadala zingine.
Kweli. Kweli.
Lakini tunataka tuingie katika kina tuelewe, je, basi haswa kitu kinachompendeza Mwenyezi Mungu katika mazingira ya ibada ni kipi? Mwalimu, tu pengine kwa utangulizi ungependa kusema kitu.
Asante. Ndugu mtazamaji, karibu.
Tunapomtaja Mungu kama muumbaji, maana ni tendo la uumbaji ndilo linalomtofautisha Mungu na miungu ama binadamu yeyote yule.
Na mtu. Ehe.
Ili ya kwamba sisi tukapate kuwepo, yeye ndiye chanzo chetu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na nukuu kitabu cha Isaya, Isaya 43.
Mm. Mhm.
Hapo anasema haswa katika mstari wake wa 10 ya kwamba ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
Ndio. Mm.
Kabla yangu hakukuumbwa Mungu, hakukuumbwa Mungu awaye yote, wala baada ya mimi hakutakuwa na mwingine.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza anatangaza ya kwamba katika huo mwanzo mimi nipo.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mimi ndiye chimbuko la vitu vyote vilivyoko, na kwa sababu tuna chanzo katika yeye.
Mhm. Ndio. Mm.
Alafu amesema kwenye mstari wa 6, mstari wa 7 ya kwamba kila mmoja aitwaye kwa jina langu nilimuumba kwa ajili ya nini?
Mm. Mhm. Ndio.
Ya utukufu wa jina langu, naam nimemuumba mimi. Kwa hiyo ili ya kwamba Mungu tumwabudu, jambo la kwanza tunakubali ya kwamba tuna chanzo, ya kwamba sisi ni chimbuko, ya kwamba tunatuko kwa sababu yeye ametuumba.
Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ya uumbaji, mwanzo kabisa anatumiliki kabla hakujafanyika mambo yoyote yale.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Niseme tu vizuri ya kwamba pasipo na Mungu hatupo.
Mm.
Kwa hiyo kama sisi hatupo, anavyosema kwenye kitabu cha Matendo 17:28 ya kwamba katika yeye tunao uzima, tunaishi, tunakuwa na kufanya kila kitu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndani yake Mungu tupo, nje ya Mungu hatupo, na ndio chanzo cha kumuumba.
Mm. Mm. Mhm.
Najaribu kusisitiza kwa sababu gani?
Mm.
Mungu anajitambulisha kama muumba, na ndilo jambo linalomtofautisha na vitu vingine na miungu mingine yote.
Ndio. Mhm.
Uumbaji unamfanya yeye anakuwa ni mmiliki wa kila jambo.
Mhm. Unajua katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9 inasema, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali.
Lakini mioyo ya
Kizungu kidogo kinaongeza kitu. Inasema, these people draweth nigh unto me with their mouths and honoreth me with their lips, but their hearts are far away from me.
Yes. But their heart.
In vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of men.
Worship me. Of men.
Hiyo ni mstari wa 9. Nao waniabudu bure, wakiyafundisha mafundisho yaliyo maagizo ama mapokeo ya wanadamu.
Mapokeo ya wanadamu. Aha.
Sasa kumbe inawezekana, kumbe pia unaweza kumwabudu Mungu, lakini kumbe wamwabudu bure.
Aha.
Nayo kumbe waabudu katika mazingira ya mapokeo ya wanadamu.
Mwalimu, kuna jambo linaibuka hapa ya kwamba kumbe tunaweza tukamtumikia Mungu nje ya Mungu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Tunaweza tukamwabudu Mungu katika mazingira na katika njia yetu. Kwa mfano, Sauli alimtumikia Mungu sana akidhani ya kwamba anafanya mapenzi ya Mungu, kumbe alikuwa anamshughulikia na kumhudumia Mungu nje ya mapenzi ya Mungu.
Mhm. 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 Ndio. Mm.
Hiyo kumbe
Mungu anasema unanigandamiza. Ah.
Kwa hiyo tunamdhulumu kwa kujaribu kudai ya kwamba bado tunampa ni ya kwake, lakini kumbe sisi wenyewe ndio tumejitia mbele.
Ndio. Mm. Mhm. Sasa mwalimu, nafikiri tuingie katika mada ambayo ni yetu sasa.
Naam.
Kuna jambo ambalo linahusu, unajua kuna kumwabudu Mungu na kuna kuabudu sanamu.
Kweli.
Na tukisema kuabudu sanamu, nafikiri inajaziliwa na mazingira makubwa sana ama mapana sana.
Ndio.
Sasa pengine mwalimu tuelezee tu haswa kuabudu sanamu ni nini, na pengine utupe mifano ya ibada ya sanamu.
Asante.
Mm.
Mwanzo kabisa mwalimu, binadamu anapoanguka kwenye dhambi, Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 9 anapokuja masaa ya jioni, Adamu na mke wake wanajitenga.
Mm. Mm. Ndio. Mm, mm, mm. Ndio.
Tulikuwa tumevikwa, tumevikwa utukufu wa Mungu.
Uoga unaingia. Mm. Mm.
Utukufu huo ulipoondoka, tukaanza kutafuta vitu vinavyoonekana.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Maana vazi ambalo Mungu alikuwa ametuvisha lilikuwa halionekani, lakini limefunika nini?
La utukufu.
Uchi wetu.
Ndio.
Vazi lile linapoondoka, tukaanza kutafuta vitu vinavyoonekana.
Mm. Mhm.
Mahusiano ya Mungu ya moja kwa moja yalipokosekana, tukaanza kutafuta mbadala ya kile ambacho kinaonekana.
Mm. Ndio. Mm.
Na ndio maana leo hii tunasisitiza sana vinavyoonekana zaidi ya visivyoonekana.
Mhm. Mm.
Na sasa ndio tofauti ya imani, maana imani ni kusadiki vile ambavyo haviko.
Mhm. Mm.
Tunapokuja kwenye maandiko, mara ya kwanza tunapoona binadamu anapojihusisha katika ibada baada ya anguko la dhambi, ndio wameenda katika nchi ya Misri, wamekuwa pale katika kipindi cha miaka 430.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa mkono hodari wa Mungu anawatoa katika nchi ya utumwa.
Mm. Ya Misri ndio.
Anapowatoa pale, anakuja na kujidhihirisha kwao kwenye kitabu Kutoka 20 ya kwamba mimi ndiye Mungu niliyewatoa katika nchi ya utumwa, msiwe na miungu mingine ila mimi.
Mhm. Ndio. Ila mimi.
Sasa katika sura 32 Musa ameitwa na Mungu mlimani kwa muda mchache tu, siku 40. Ameambia Aaron, huyu Musa hatujui kumetendeka nini kwaye, tutengenezee Mungu tunayemwona. Hebu niruhusu mwalimu nilinganishe na Samueli anaambiwa ya kwamba na sisi tunataka mfalme anayeonekana, maana Mungu anasema, anasema ya kwamba ndiye mfalme, tunataka mfalme anayeonekana, vitu vinavyoonekana, atuongoze kwenye vita tukimfuata nyuma, tukuje kwake kwa ajili ya ushauri tukimuona.
Samueli wa kwanza 8. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo angalia vile ibada inavyokuja, tunamkataa Mungu tusiyemwona ambaye yupo pamoja nasi, tukitafuta miungu tunayoiona ambayo haiwezi kutusaidia, tutakuja kule. Kwa kifupi ni kwamba mwalimu, tunapomwabudu Mungu aliye hai hatutaabudu sanamu. Tunapoabudu sanamu ni miungu mbadala. Kwa hiyo ibada zipo za aina mbili, kumwabudu Mungu aliye hai au sanamu.
Ndio. Na au
Nakumbuka hivyo vinyago mwalimu vinakuja tu kama smoke screen.
Ndio.
Anayeabudiwa kabisa nyuma ya kinyago ni shetani.
Ni shetani.
Kwa hiyo ibada zipo mbili tu, aidha tunamwabudu Mungu aliye hai kwa njia anayoitaka yeye, au tunamwabudu shetani.
Ndio.
Haijalishi kama kinachoonekana mbele ni nini.
Unajua mwalimu, unapoongea nafikiria juu ya mbeleni Mungu alikuwa amewapa sheria.
Ndio.
Na sheria hiyo mwanzo alisema, ukisoma Kutoka 20 mstari wa 2, anasema mimi ndimi Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa.
Katika nchi ya ndio.
Sasa ina maana ni mimi niliyekutoa katika hali ya dhambi nikakuleta katika utakatifu, na hiyo ndio maana yake.
Kweli, kweli.
Alafu anasema usiwe na nini? Na miungu mingine.
Miungu
Ya pili anasema usijifanyie sanamu mfano wa chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini majini, kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
sana mbinguni ama no.
Usivisujudie. Aya ya 4, ya 5, usivisujudie wala kuviabudia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana makosa ya wazazi hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wanichukiao, nami warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Wala kuviabudu. Mimi ni Mungu mwenye wivu, na walipishi. 3 na cha 4. Na kuwabariki.
Hiyo amri iko wazi, si kitu ambacho ni kitu tunakuja ati hatuwezi kukipiga msasa, na si unabii.
Maana pale si maana fiche.
Ama si fiche, si unabii. Sasa tunakuta kwamba wamekuwa moja na Mungu mwingine, pili wamechonga sanamu.
Ndio.
Sasa na wao na kuabudu.
Alafu tatu kuabudu.
Sasa swali najiuliza, wao walikuwa wamemuona Mungu alipoleta sheria akagusa mlima, mawe yakateremka yakamwagika.
Ndio.
Unajua Yesu alipogusa mlima mawe yakateremka, muumba wa mawe mwenyewe.
Kweli. Kweli.
Sasa tunakuta kama waliona hivyo, ni nini kingine Mungu angefanya ndio mtii? Ni nini Mungu alistahili kufanya? Unajua kuna mambo ambayo na nikiangalia mwalimu, kwa nini nasema hivyo? Hata sisi unajua sisi tuko na habari mwalimu, tukiangalia tumesoma sayansi na biolojia, tunaangalia tunaona vile umeumbwa, vile chakula kinaingia ndani, mahali kinaenda, tunakuta ni mambo ya ajabu mwalimu.
Ndio. Hivyo visa vipo. Ni kweli.
Sasa tunajiuliza ni nini kingine tunahitaji Mungu akifanye ili tufanye jambo ambalo ni la sahihi? Mbona bado tunaanguka katika dhambi, tumemkataa Mwenyezi Mungu? Mwalimu, nataka kusomea hapa kitu ili nikimaliza alafu ujazilie.
Naam. Ni sawa, ni sawa.
Katika kitabu cha Zaburi 115 kuanzia mstari wa 4 inasema, sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Lakini
Wazifanyao wanafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia.
Mwalimu, kuna jambo hapa zito. Kwa sababu napenda nilinganishe hicho kifungu nikilinganishe tu na kitabu cha Methali.
Ehe.
Methali 4 mstari wake wa 23.
Ndio.
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ni kwa nini kulinda hapa? Unapokuja kwenye kitabu cha Isaya 46 alafu nishereheshe. Anasema kwamba mimi Mungu mtanilinganisha na nani?
Na nani?
Kwa hiyo 46, asante.
46 ngapi mwalimu? Nataka mtazamaji aandike.
Kitabu cha Isaya sura ile ya 46, 46 tunaanza katika mstari wake wa 5.
46. Watano.
Anaanza hapo akisema kwamba mtanifananisha na nani na kunisawazisha Naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa.
Mm. Ndio.
Alafu anazungumza kuhusu miungu ambayo imetengenezwa kwa dhahabu, fedha.
Kwa mikono ya watu.
Sasa mwalimu, hapa ndo kuna utata ya kwamba mimi nitengeneze kitu ambacho sasa ninakipatia heshima kuniliko,
Mm. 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 Unakihaisha. Mm.
ninakihaisha, maana hakiko hai, alafu sasa nakisujudia.
Mm. Mm, hakiko hai.
Ajabu, macho yapo hakioni, pua lipo hamna harufu inayopitia pale, mdomo na alafu tena halizungumzi.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Kisha mstari wa 8 kwamba wazifanyao wanafanana nazo, kila mmoja anayezitumikia. Jambo ambalo linakuja kutiliwa mkazo hapa ni kwamba tunapoabudu vitu ambavyo havina hisia, mwanzo kabisa vinaumiza mahusiano yetu, kwa sababu hatuwezi, yani ni sisi tunaviabudu, lakini navyo hakuna njia vinavyofika kwetu.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Na Mungu. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mahusiano yanaegemea upande mmoja, inategemea tunachofanya sisi, tofauti na ibada yetu kwa Mungu aliye hai.
Mhm. Mm. Kweli. Mhm.
Mungu aliye hai anazungumza, tunamsikia. Ni Mungu ambaye tukitafuta ushauri kwake anatuonya.
Mm. Anatupa, ndio.
Na kwa sababu kuna uhusiano katika kumwabudu Mungu aliye hai, wanaoabudu miungu ya kuchonga hawana mahusiano, hawajali mahitaji ya watu wenzao, hawaoni kama ni muhimu.
Mhm. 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 Ndio.
Maana hata katika ibada ni ibada iliyo kimya, anazungumza na kitu ambacho hakijibu.
Mm.
Ndio sababu tunaonywa ya kwamba wenye kufanya ibada kama hii wanafanana na kile wanachokiabudu.
Mm. Ndio. Mhm. Sasa ina maana pia mimi pia nikimwabudu Mwenyezi Mungu katika njia iliyo sahihi, ninaanza kufanana na Mwenyezi Mungu.
Haswa mwalimu, ndiyo madhumuni ya Mungu kutumba katika mfano wake.
Amina. Mwalimu, pia unajua Mwenyezi Mungu ili tumwabudu lazima tuwe na sababu.
Kweli?
Ni sababu zipi zinaweza fanyilia mtu ambaye pengine hajaamini Mwenyezi Mungu? Ni sababu ipi tunaweza mpa ili apate kumwabudu?
Asante mwalimu, unanikumbusha hapa.
Mm. Mm.
Katika lugha zetu za Kiafrika, Mungu ana majina mengi sana, na utakuja kukuta kwamba kila jina ambalo Mungu ako nalo linaashiria tendo au sifa alilo nalo.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Wajaluo na majina mengi tu, Obong'o Nyakalaga, ikiwa na maana kwamba ni Mungu mmoja.
Mm. Mhm. Aha.
Mtu ambaye Mungu alimponya atampa Mungu sifa kwa sababu ya uponyaji, atamwita Mungu ni mponyaji.
Mhm. Mhm.
Yule ambaye Obong'o Nyakalaga, kumaanisha kwamba Mungu ni mmoja.
Ulisema obo? Aha. Mhm.
Aya, yule ambaye Bwana amempa kitu, kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu anasema Jehova Jire.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Bwana amekuja akatoa, badala ya kumchinja nani?
Mhm. Mm.
Kumchinja Isaka, ametoa.
Mm.
Kwa hiyo katika lugha zetu za kiasili, Mungu tunampa sifa nyingi kwa sababu ya kile anachotenda, ijapokuwa katika utimilifu wake, ukamilifu, maana tunazungumza kuhusu sifa tu.
Mm. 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 Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Oh, ni muumbaji ndio. Oh, ni mponyaji, nilipokuwa mgonjwa kaniponya.
Mm. Mm.
Oh, nilipokuwa katika mahitaji kaleta.
Mhm.
Lakini katika ukamilifu wake Mungu pamoja na sifa zake zote, jambo la kwanza ni muumbaji katumba.
Ndio. Mhm.
Pili, tumesoma kwenye kitabu kile ya kwamba
Mhm. Yaani ukisoma Kutoka 20 11 11 ndio mantiki yake.
20 8 hadi 11. Sasa hapo sasa. Kwa hiyo tunamwabudu kwa kutuumba. Na katika mstari wa 2 na 3 kitabu cha Kutoka 20 anasema kwamba mimi nilikutoa katika nchi ya utumwa, katika nchi ya Misri.
Amina. Mm. Mhm. Ndio.
Na umesema wazi ya kwamba ni mkombozi, katukomboa katika dhambi akatuleta katika nuru.
Mm. Ndio. Amina. Mhm.
Na hata tukija sasa katika hii hali ya kawaida, Kristo amekuja duniani.
Mhm. Mhm. Mm.
Unapokuja kwenye kitabu cha Yohana 1 na Yohana 3 akizungumza kuhusu nuru, ya kwamba sisi tulikuwa ndani ya giza, amekuja Kristo kama nuru.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Nilinganisha na kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105, ya kwamba sasa Bwana anakuwa taa kunitoa, neno lake linakuwa taa na nuru ya kuiongoza miguu yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu katika utimilifu wake na katika ukamilifu wake, wanasema is everything to me.
Mhm. Mm.
Kwa sababu hiyo bila yeye sipo.
Amen. Mm. Aha. Katika kitabu cha Zaburi nafikiri 145 mstari wa 8 kuna mambo matamu tu.
Naam.
Zaburi 145 mstari wa 8.
Naam. 45:8.
Inasemaje?
Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, na ni mwingi wa rehema.
Mm. Mhm. Sikia tu. Mhm. Mhm. Endelea.
Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
Mm. Mhm. Mm.
E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru.
Asante. 146 anza mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasoma, heri Ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Sikia. Aha. Mhm.
Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa.
Mm. Mhm.
Angalia hapo sasa, huwapa wenye njaa chakula.
Mm. Mhm.
Bwana hufungua waliofungwa.
Ndio.
Bwana huwafumbua macho waliopofuka.
Mhm.
Bwana huwainua walioinama.
Mm.
Bwana huwapenda wenye haki.
Mm.
Bwana huwafadhili, huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane.
Mhm. Mhm.
Alafu bali njia ya wasio na haki huipotosha.
Mm. Amebadilisha mkondo. Mm.
Wasio na haki sasa na wapotosha.
Ndio.
Bwana atamiliki milele.
Mm.
Mungu wako ee Sayuni, kizazi hata kizazi.
Mhm.
Haleluya, ikaishia pale.
Mhm.
Na nikumbusha Luka 4:16.
Mhm.
Anapoanza huduma yake Kristo, anapopewa chuo cha kitabu cha Isaya, anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, naye amenituma.
Ndio. Iko juu yangu. Isaya 61. Mm.
Ananukuu kitabu cha Isaya ya kwamba kuwatangazia huru waliofanya nini?
Mm. Waliosetwa. Mm.
Mwaka unaokubalika, kuwaregeshea macho.
Mm.
Kwa hiyo kumbe ujio wa Kristo au mahusiano yetu na Mungu inatufaidi kuliko jinsi ambavyo tunadhania kwamba inatufaidi.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Amina. Sasa mimi unajua hizo sababu, ingawa hatujasoma sababu zenyewe za kumtukuza Mungu na kumtii na kumwabudu ni nyingi sana katika hino Biblia, lakini hata hizo ulizozisoma tu zinanitosha mimi.
Ndio. Nyingi mno kweli. Kwa ajili ya kuamini inatosha, ni kweli.
Zinanitosha. Kama unajua kusema ukweli, wewe Mwalimu Edwin ukiumba kitu sasa leo unakiita chako, kinakuwa chako.
Ni chako kweli.
Hata wale mapacha wako wale vijana wao tukiwaona na tunasema hawa watoto ni wa Edwin, ingawa si wako, ni wa Mungu, lakini kwa sababu wewe ni wakili, ulipewa uwakili juu yao, tunasema watoto ni wa Edwin.
Unakimiliki. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Kweli. Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu unahusika katika kuzaliwa kwao.
Moja kwa moja.
Sasa ndio tunasema ikiwa wewe utajivunia kitu kwamba ni chako, lazima pia useme uwe na sifa ya kukitengeza.
Ni kweli.
Sasa mimi ninajua ni Mwenyezi Mungu aliniumba, kwa sababu huwezi niambia kulilipuka kitu nikatokea.
Ni kweli. Mbona kuja lipuka tena vingine vingine vitokee?
Mbona kulipuki tena? Watu wanasema sijui watu kutoka kwa nyani. Tukienda Naivasha nyani tumbili zimejaa barabarani, mbona hazijakuwa watu mpaka leo?
Wapo.
Zinazeeka zinakufa.
Hata kule manyani kuna kitu manyani haswa, nyani wapo.
Mbona zazeeka zafa?
Kweli.
Mbona hazijakuwa watu? Maanake ni kwamba ninajua kuna Mungu, na kwa sababu nimeamini ni yeye aliniumba, basi anafaa na anatosha ibada yangu.
Ni kweli. Kweli.
Mwalimu, hapo singetaka tukae sana kwa sababu jambo hilo ni dhahiri.
Kweli.
Sasa mwalimu, nataka tena tugusie kitu pia, uniambie kitu.
Ndiyo.
Katika himaya ya Ukristo ama mazingira ya Ukristo kuna wagandamizaji. Sasa unajua mada yetu kuu katika leseni ni walio wadogo kati yenu.
Wale walio wadogo katika ndio.
Sasa je, hali hii ya ugandamizaji katika hali ya Ukristo ni ipi? Ninajua magazeti yameandika watu wengine wanamenyana mangumi, watu ambao hawajakutana na Kristo wengi.
Ndio.
Unajua ukikutana na Kristo ngumi yako inafupika, inaacha kazi.
Ndio.
Lakini usipokutana na Kristo mambo yako kimwili. Sasa ndio nasema katika mazingira haya tupe habari yake.
Mwalimu, hakuna kitu kigumu, kwa sababu nyumba ya Bwana iitwayo kwa jina lake ni mahali ambapo tunastahili kupata faraja, ni mahali ambapo tunastahili kuinuliwa, mahali ambapo tunakutana naye Mungu wetu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Angalia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati 7 mstari wake wa 14, anapoiweka wakfu hekalu, Bwana anasema kwamba kama kutakuwa na tauni, watu wakija kuniabudu katika jengo hili nitasikia.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kutakapokuwa na ukame nitafungua mbingu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mahali palipotengwa pa watu kukutana na Mungu.
Mm. Ndio.
Sasa hakuna mahali ambapo patakuwa hatari kama badala ya kupata uponyaji tunapata dhuluma, baada ya kupata faraja tunapata masikitiko.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Jambo hili Kristo akiwa duniani amelizungumzia sana, na katika mahubiri machungu Kristo ametoa kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 23, haswa akizungumza na wakubwa ama viongozi wa dini katika vitengo vitatu: Mafarisayo, Masadukai na waandishi.
Mhm. Mm. Mm. Watu mhm.
Pale kuna ole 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 nyingi.
Mm.
Ni ruhusu tu nisome sehemu mbili peke yake pale.
Anza na mstari wa pili kwanza ndio tuende mbele.
Mstari wa pili, Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Mm, mm.
Hebu ngoja, Musa alikuwa akifanya nini?
Mm. Anatoa hukumu Mm.
Akihukumu. Hukumu ya haki. Wameketi basi Wameketi kwenye kiti cha Musa.
Mm.
Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini mfano wao na matendo yao msitende.
Msiyashike na kuyate. Aha. Mm.
Hebu ona,
Kumbuka jambo kubwa sana kwamba vinywa vyao vinatoa maneno ya ukweli, lakini matendo yao hayaambatani.
wameketi kwenye kiti ya wosia. Aha.
Kwa kizungu anasema there is no congruence.
Hakuna uhusiano wa moja kwa moja.
Endelea mwalimu. Mm.
Sasa hapo ndo unakuja Kristo anapoanza kwenye mstari wa 13.
Mm.
Nitasoma vipengele vitatu tu alafu tuzungumze.
Ndio.
Akisema ya kwamba ole waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbingu, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachii waingie.
Mm.
Hebu angalia.
Mm.
Kwa sababu mmeketi kwenye kiti cha Musa, ni kiti ambacho kimetukuka.
Kiti cha Musa. Mm.
Musa anafananishwa na Kristo, mpatanishi, hakimu wa haki.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wanawaangalieni kwa ushauri, wanawatafuteni kwa wosia wenu.
Mm. Mm.
Sasa katika ulimwengu wamesetwa na kusongwa sana, wanakuja kwenye nyumba ya Mungu kutafuta faraja, na sasa badala ya kuwaelekeza kwa Mungu mnawazuia kwa sababu ya matendo yenu, matendo yenu mabaya.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ndio unakuja kuona kwamba ole wenu, ole wenu waandishi.
Mm.
Kwa sababu gani? Unafiki wenu.
Mm.
Mnaosha kikombe kwa nje, unafiki.
Kwa nje. Mm-hmm.
Mtu anapoangalia kwa nje kinakaa sawa, lakini katika hali yake halisi haiwezekani.
Mm. Mm.
Alafu anakuja kusema kwamba mnapatia watu mizigo mizito nyie, ambao hata kwa vidole vyenu wenyewe hamkuvigusa.
Mm. Mm.
Hatimaye anakuja kusema ya kwamba mnachuja mbu huku mkimeza nini?
Mm. Mstari wa 24.
Huku mkimeza ngamia. Ina maana gani? Ya kwamba kumbe wapo watu kanisani ambao wako pale kwa ajili ya faida na manufaa yao wenyewe.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Bwana hakuwaita.
Mm.
Ezekieli anawaita manabii wa uongo.
Mm-hmm.
Wanatoa unabii wakidai Bwana akasema, lakini Bwana hakuzungumza nao.
Mm. Na Bwana hajanena.
Kwa hiyo wako kwa ajili, anapokuja kwenye kitabu cha Timotheo ya kwamba Mungu wao ni tumbo lao.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kila mara utasikia injili ya kutoa.
Mm. Mm-hmm.
Kutoa ni agizo la Mungu.
Mm.
Lakini sasa tunatoa, wanazidi kunawiri, tunasalia kwenye hali yetu. Kwa hiyo ukandamizaji hapa ambao Mungu anazungumzia ni kwamba nakumbushwa kitabu cha Yeremia 23.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm-hmm.
Wachungaji hawa ambao kondoo ambao wameishi tunasema kimungu Mungu hivi wamekosa kuliwa na mbwa mwitu, hiyo kuishi kwa rehema wakakuwa na mwili, tunawachinja.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Ndio.
Alafu anasema tumeponya jeraha jao juujuu. Kwa hiyo ukandamizaji upo, viongozi wa dini wanaotegemewa kwa ajili ya kuwakuza watu kiroho ndio ambao wanawatatiza.
Mm. Hao ndio shida.
Angalia leo wanabaka washiriki.
Mm, mm, mm.
Ndio matatizo ambayo tuko nayo, ukandamizaji, na ni mbovu kabisa unapotoka katika kanisa.
Sasa tunakuta katika Mika 6 kuanzia mstari wa 6 mwalimu. Inasema nimkaribie Bwana na kitu gani?
Ndio.
Na kuinama mbele za Mungu aliye juu. Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 ya mito ya mafuta?
Ndio.
Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao nini nini? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu wa Mungu wako. Sasa hapa mwalimu, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba kuna watu wanataka kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka.
Ndio.
Sasa wao wanaona wakitoa sadaka kama dhabihu basi Ukristo wao uko sawa. Lakini Mungu ni kama anakataa, anasema hiyo kumbe jambo ambalo nakwambia ni mstari wa 8 anasema nimekuonyesha yaliyo mema.
Ndio.
Yale nataka kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kumbe hapo ndio Mungu Mwenyezi anataka. Ndio maana nani Sauli aliambiwa katika
Hapo sasa. Niko hapo. Niko hapo tayari.
Samueli wa kwanza 15:22. Nipe habari mwalimu.
Hapo hapo. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia ni bora kuliko mafuta ya beberu.
Kutii. Mm.
Acha tuweke msingi ili ya kwamba ndio.
Mm-hmm. Dakika moja imebaki mwalimu. Mm.
Sauli anadai ya kwamba kondoo hao ambao Samueli anawasikia wameletwa kwa ajili ya kutoa dhabihu.
Mm. Mm. Dhabihu. Watu walisema wachukue kondoo walionona na ng'ombe walionona.
Anayosema Samueli ni wazi ya kwamba dhabihu ipo kwa sababu ya dhambi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama dhambi haitakuwepo, hamna haja ya sadaka.
Mm.
Ndiyo ambayo anasema hapa.
Mm.
Anasema basi acheni rehema na upendo utiririke kama nini? Kama maji.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nitamatishe ibada ya kweli, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27.
Mm.
Ndio.
Ibada ya kweli inayokubalika mbele za Mwenyezi Mungu ni kufanya nini sasa? Kuwazuru mayatima katika mahitaji yao, kuwakidhi mawajane katika.
Ndio.
Kwa hiyo kama hatutatenda wema huku tukidai ya kwamba tunaleta dhabihu mbele ya Mungu, ni unafiki mkuu.
Ndio. Mtazamaji, nafikiri mambo haya yanavyokatibiwa hapa na mwalimu, nafikiri inapata kueleweka kwamba dhabihu iliyo njema mbele ya Mwenyezi Mungu ni kutenda wema, lakini haswa yani tunamaanisha kuonyesha upendo kwa Mungu na kubariki wanadamu. Sasa hapa nafikiri Mwenyezi Mungu pia ametoa tahadhari kwa wakuu wa makanisa ama wakuu wa dini kwamba kazi aliyotupa sisi wakuu wa dini hatufanyi. Tunameza mbu, tunameza ngamia na tunachuja mbu, mbu tunaitoa, lakini ngamia tunaimeza.
Na tunachuja mbu.
Ina maana kwamba tumezoelea kufanya mambo makubwa ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu anaangalia na tushangaa. Hivi basi inatupasa kwamba tuyafuate yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye, kwa sababu haya yote ambayo tunaambiwa, kumbuka kuna ule malaika mbinguni ambaye anaandika, anatoa maandiko, anaitwa the chronicling angel. Anaandika yote ambayo tunayafanya.
Yametukia.
Maajabu ni haya mpendwa, anaandika vile yalifanyika bila kuacha chochote. Sasa rekodi iliyo juu mbinguni juu yetu ni rekodi ipi? Hebu tujiangalie na tujichunguze. Mungu akubariki tunapoenda mapumziko. Kama tulivyokuambia, tutakaporudi tutachukua maswali yako. Andika ujumbe mfupi kwenye nambari ya simu ambayo utaona kwenye runinga yako, ama andika kwenye Facebook Hope Channel Kenya ama Peter Pastor Sitati, alafu tutachangamkia swali lako. Mungu akubariki, lakini usiende mbali. Mtazamaji mpendwa, tunakukaribisha tena katika runinga ya Hope Channel Kenya. Na jioni ya leo, kama tulivyokuwa tumekuarifu hapo mwanzo kwamba mada yetu ni wadogo kati yenu walio katika kati yenu. Sasa tunakuta kwamba kama tulivyosoma tangia mwanzo, tunaona kwamba kuna unyanyasaji ambao ni mwingi tu, ambao watu wengi tukiangalia watu wananyanyasa wengine. Na pia tukiangalia tunakuta kwamba hata katika makanisa yenyewe kuna ugandamizaji mwingi sana. Watu wanachukua sadaka, wanachukua pesa, wanachukua mambo haya yote, lakini hazitumiki kama vile Mwenyezi Mungu alivyokusudia. Na mwishowe tunajua kwamba mambo haya tutalipia, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataliacha hili liende pasi na kufanya kitu. Ndiyo maana jioni ya leo tunataka ili tunapojadiliana mambo haya, ukiwa na swali utuulize, ili usije pia ukapatikana katika makosa katika jambo hili. Lakini kabla tuanze kuchukua maswali, mwalimu wetu Bwana Edwin, tunakuta kwamba kuna jambo pia, njia ya kuabudu Mwenyezi Mungu ama njia za kuabudu Mwenyezi Mungu ni zipi?
Naam. Naam. Asante. Njia za kumwabudu Mwenyezi Mungu zipo nyingi. Tunamuona, tunaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo kitabu cha Mwanzo 15 mstari wake wa 11.
Endelea mwalimu. Ndio.
Abrahamu anazungumza na Mungu. Anamwabudu Mungu kwa njia ya matoleo.
Ndio.
Anamletea Mungu sadaka jinsi Mungu alivyoagiza. Analeta pale kondoo wa miaka 3, analeta mbuzi wa miaka 3, ndama miaka 3, amelete njiwa akatoa sadaka.
Ndio.
Anasubiri Mungu akubali ile sadaka. Lakini akifanya hivi anafukuza wale ndege, wale tunawaita vultures. Kwa hiyo anamwabudu Mungu katika matoleo. Tunamuona akifanya hiyo Ibrahimu. Kitabu cha Kutoka 15, Miriam pamoja na Musa. Baada ya kwamba amevuka bahari, Miriam akachukua tamborin, akaanza kuimba akimtukuza Mungu. Kwa hiyo katika kumsifu Mungu wanafanya ibada.
Ndio.
Wanamwabudu Mungu katika sifa. Daudi katika muda mrefu sana amechukua nafasi nyingi, ni kwa vile hatukupatiwa notes, lakini kitabu cha Zaburi tungeimba nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo katika matoleo, katika njia ya sifa, Bwana anatukuzwa.
Ndio.
Zaidi ya mno, njia nzuri ya kumwabudu Mungu ni kumdhihirisha katika maisha haya, ili ya kwamba aonekane kwetu, kwa sababu alituumba kwa mfano wake akiwa na nia ya kwamba tuumbike katika sura yake.
Amina.
Tunamwabudu kwa matoleo, tunamwabudu kwa sifa, tunamwabudu katika mahusiano tunayoyafanya. Maana maandiko yanasema, unasema unampenda Mungu usiyemwona wakati umpendi jirani yako. Kwa hiyo katika kumpenda jirani yangu na mwabudu Mungu, Mungu anaonekana katika matendo.
Unajua ukisoma katika Isaya 58, Anaonyesha ni kana kwamba ibada kuu kwake ni kutii, ni utii.
Mm. Kweli. Ni kweli.
Kwa sababu tunaona 58 ukianza mstari kama wa 8 tuseme, anasema ndipo nuru yako itakapo, wacha nianze mstari wa ngapi?
Mm. Mm.
Wa 7.
Mm.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumba, nje nyumbani kwako?
Hapo. Mm. Ndio. Mhm.
Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Mhm. Mm.
Alafu anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa.
Aha. Ataitika. Mhm. Mimi hapa. Mhm.
Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako.
Mhm.
Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga. Sikia hapo, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Mhm. Mhm.
Unajua jibu lake la hili linapatikana 13.
Ndio hapo sasa.
Nawe inasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Kama mhm.
Mwalimu, pengine kuna kitu nataka kusema ili tufunge hapo tuanze kuchukua maswali.
Asante mwalimu. Ni hicho kifungu ambacho tumekisoma kinawiana na kitabu cha Yakobo ambao tulikuwa tumenukuu 1:27.
Ndio. Mm.
Dini ya kweli inayokubalika machoni pa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Nimeinukuu tu lakini ngoja nisome. Dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda na kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Mm. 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 Mm-hmm. Ndio.
Mafungu haya mawili yanawiana. Kumbuka kitabu cha Isaya 58 inazungumza kuhusu mtu anayemwabudu Mungu kwa kufunga saumu.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa nasema saumu inayokubalika machoni pangu ndio hii.
Mm.
Si ile kwamba ati umejizuia kula tu.
Mm-hmm. Mm.
Kumbe kuna mengi ya kufanya hapo sasa.
Mm. Umekunjamana nyuso. Mm.
Kuna mengi ya kufanya katika saumu ndipo ikubalike.
Mm. Mm-hmm.
Anachosema Bwana ni kwamba tuwakidhi hawa wenye hitaji.
Ndio.
Kifupi anachosema Mungu ni hivi: mimi ni Mungu muumbaji.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ninajua kwamba miongoni mwenu kuna wanaojiweza na wasiojiweza.
Ndio. Mm.
Nyosheeni mikono yenu kwao ambao hawana.
Mm. Kunjua mikono.
Kunjua mikono.
Mm. Mm.
Walio na njaa wape chakula. Yakobo akasema ya kwamba ninyi mnapoambia mtu ambaye hana nguo nenda kajihisi joto, mwenye njaa nenda kashibe.
Mm. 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 Mm.
Wajua ndio hapo sasa.
Yakobo 2:14. Mm.
Anachosema ni kwamba huyu mtu mwenye njaa mpe chakula, ukamwambia Bwana akubariki, atakuelewa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mwenye huyu anayetembea uchi mpe nguo. Kwa hiyo ujumla ni kwamba tunapomdhihirisha Bwana katika kumtii huko uliposema, tunapomtii na kuenenda katika maagizo yake tutapata kibali.
Mm. Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Vinginevyo ibada yetu haina kibali machoni pake. Angalia kitabu cha Amosi 5:24, ondoeni kelele zenu, kelele za ibada yenu, ya kwamba kumbe tusipofanya mapenzi ya Mungu hata ibada yetu inakuwa kelele.
Mm. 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 Ni kelele mbele za Mungu.
Sifa tunazompa anatafuta jinsi ya kujiziba masikio. Angalia katika Yohana.
Mwalimu, unajua mambo haya saa zingine mtu akiyasema yanakupiga mshipa. Kuna rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Francis Kabu, anasema siku hizi nasikia kwa Marmanet, anatembea kihamahama.
Naam. Marmanet.
Anasema swali langu ni mtu anaweza kuabudu Mungu kwa roho na kweli ili hali hasaidii wenye mahitaji?
Ndio. Hapo pana utata.
Aha.
Maana anasema Kristo kwenye kitabu cha Yohana 4 ya kwamba wakati unakuja na wakati ndio huu ambapo Bwana anawatafuta wamwabuduo kwa roho na kweli.
Ndio. Mm. Mm. Na kwa kweli.
Unapomwabudu Bwana kwa roho na kweli, haiwezekani ya kwamba hautawaona wenzako.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini tunapoabudu Bwana katika vigezo vyetu, basi ndo pale tunazungumza kwamba tunamkaribia kwa vinywa vyetu, lakini mioyo yetu ni mbali na yeye.
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Mioyo yetu iko mbali kwa sababu lazima, unajua lazima imani iongoze matendo.
Kweli?
Mambo ambayo unajua imani yako Ukisoma katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 19.
Mm. Naam.
Hebu isome hapo mwalimu. Yakobo 2:19.
2:19, 2:19 kitabu cha Yakobo kinasoma hivi.
Cha Yakobo ndio.
Naam, nimefika pale.
Aha.
Inasema, wewe waamini ya kwamba Mungu ni mmoja, watenda vema.
Ndio. Ndio.
Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Sasa kuamini Mungu ni mmoja si jambo la ajabu.
Si. Shetani anaamini pia, hata ikizidi amemwona.
Hata yeye. Ehe, endelea. Aha.
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo hazifai.
Ndio.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kwa kuwa na haki kwa matendo? Hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu.
Ndio. Umefika wapi mwalimu?
Niko hapo kwenye 22.
Mstari. Ehe, endelea tu, endelea.
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ilikamilishwa katika njia ya matendo yale.
Ndio.
Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, na naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Ndio. 24.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, wala si kwa imani peke yake.
Haki. Haki. Imani. Unajua hiyo aya huenda watu wengine wangetamani kuifuta, kwamba kumbe mtu huhesabiwa haki si kwa imani tu, hata na kwa matendo.
Neno hapo.
Maanake ni nikiwa mimi naamini hivi, basi matendo yangu yataambatana ama yatadhihirishwa, yatadhihirisha ile imani.
Yadhihirisha. Ndiyo.
Na haiwezekani mtu awe na imani fulani apungukiwe na matendo yanayofanana na imani ile.
Alafu atende tofauti.
Ina maana kwamba basi imani ulionayo ni potovu.
Ni potofu, ni kweli. Ni potofu.
Lazima ifanane naye. Ndio maana Yesu akija duniani mwalimu, kuna mambo aliyafanya.
Naam. Naam.
Yesu hakuna mahali alienda kusali ama kuwaponya watu ama si kuwaponya watu ama kuhubiri kama hakutenda kitu. Mwanzo alikuwa anaenda pale, alafu kama kulikuwa na mtu ambaye ni mgonjwa anamponya, kama kulikuwa na mfu anamfufua.
Ndiyo. Naam.
Sasa alipofanya matendo haya yote, ndipo watu wakaona upendo alionao kwao, ndio wakachangamkia nini injili yake.
Kwao. Watu wana
Sasa injili lazima iambatane na matendo.
matendo. Mwalimu, watu wanasema ya kwamba kabla mtu hajakuja kununua kile ulicho nacho, anakununua kwanza. Kwa hiyo anaporidhishwa na jinsi unavyo, acha niseme kwa kizungu, package. How you package yourself itamwathiri mtu kuja kutaka kujua unauza nini.
Ndio.
Kwa hiyo Kristo aliwavutia watu kwanza kabisa kwa sababu alijali wanayoyapitia.
Katika na kuhakimu mahitaji yao.
Kwa sababu hiyo wakataka kumsikiliza zaidi.
Sasa nafikiri swali hili limejibika kwamba hauwezi sema una imani ama unamwabudu Mungu kwa roho,
Kwa roho na kweli, wakati ambapo
lakini matendo yako hayafanani. Jambo lingine mwalimu, nataka kuleta ili jambo hili lipate kueleweka.
Naam.
Tumekuta kwamba tunaposoma hapa tunaangalia tunaona kwamba ni kama Mwenyezi Mungu hajalenga watu ambao ni wa mataifa, hajalenga watu wasiookoka, hapana. Amelenga watu ambao ni wako ndani ya kanisa, naye anawaambia kwamba tendeni hivi na hivi, na msipotenda hivi na hivi. Lakini tuna mazoea kwamba tukiwa katika makanisa sisi huangalia wale watu wako nje ambao ni wenye dhambi tu, lakini hatujiangalii.
Ndiyo. Ndiyo. Tabia hiyo tuko nayo haswa tunapozungumza.
Hasa ukiangalia kitabu cha Mika na Amosi.
Mika na Amosi wameangazia jambo hili sana, wakizungumza kuhusu yaliyo makuu katika sheria, na hata kwenye kitabu cha Mathayo ile 23 ya kwamba ninyi mnafanya katika, mnasisitiza katika kuleta sadaka ya mnanaa.
Ndio. Ndio.
Kuna maboga hayo yanayozungumziwa, alafu akasema kwamba lakini mkiyapuuza yaliyo makuu katika nini, yaliyo makuu ambayo ndio hapo kwenye mstari wa 23.
23, 23.
23, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani nini? Adili, rehema na imani.
Dili.
Na hayo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiache. Kwa hiyo msiache kuleta sadaka, msiache kuleta zaka, lakini kuna mambo mengine makuu.
Hiyo aya ni muhimu sana. Kuna watu wanasema Agano Jipya limeondoa sadaka na zaka.
Aha. Haipo, haipo. Kwa hiyo unapokuja kwenye kitabu cha Mika sasa, hiyo Mika 6:6 Na kitabu cha Amosi anapozungumza haswa kuhusu kile ambacho inatupasa kutenda.
Ndio.
Ni kwa nini rehema ni muhimu? Ni kwa nini haki ni muhimu? Ni kwa nini adili ni muhimu?
Ndio.
Maana machoni pa Mungu anafahamu fika ya kwamba wanyonge katika hali ya kawaida wamedhalilishwa, na yeye anakuja kama mtetezi wao.
Ndio.
Anataka watu hawa wazungumziwe. Angalia Amosi 5:14.
Ndio.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama mnavyosema. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkathibitishe haki.
Ndio.
Angalia haki tena. Langoni, langoni, yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu.
Ndio.
Kwa nini haki? Ambaye amedhulumiwa apewe yanayo mstahili. Kwa nini masuala ambao, kwa nini fadhili?
Ndio.
Wapo wenye kuhitaji. Kwa nini rehema? Hawastahili ama katika ile hali ya kwamba tunawahukumu, hukumu yetu ichanganywe na rehema kwa sababu gani? Ni watu ambao wamejikuta katika hali ile, wengine kwa kutaka, wengine kwa kujikuta katika kipindi hicho. Kwa kifupi ni kwamba tunapowarehemu watu tunathibitisha tabia ya Mungu, maana tumesoma kwamba ni Mungu ambaye si mwepesi wa hasira, ni Mungu mwingi wa rehema. Hizo ni tabia za Mungu.
Ndio.
Tukitenda vile tunaonyesha watu ya kwamba Mungu.
Katika mstari wa 21 hiyo Amosi 5 inasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Naam. Ndio.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, yani hata takabadhi.
Ndio. Ndio.
Anasema wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
Naam.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Yes. Sauti ya vinanda vyao.
Lakini hukumu na itelemke kama maji na haki kama maji makuu.
Naam.
Sasa nafikiri mimi nataka kuuliza swali katika hali hii kwamba unajua mwalimu, kuna kuimba na kuna kuabudu.
Naam.
Na watu wengi wakiimba wao hufikiria wanamwabudu. Je, mwalimu, tunaweza tofautishaje mtu ajue anamwabudu Mungu katika nyimbo yake na ama anaimba tu?
Mwalimu, tuzungumze Kenya tumekuwa na waimbaji wengi. Nakumbuka enzi za Rais mstaafu Moi.
Ndio.
Alikuwa anapenda nyimbo sana. Na tuliimba nyimbo nyingi tu za kumsifu.
Mimi nakumbuka tukiimba tukienda hivi.
Hapo sasa hata sisi tumeimba sana. Tukiwasifia hata pamoja na wabunge. Katika kile ili ya kwamba angalau wabunge walete vitu fulani shuleni ambavyo haviko. Kwa hiyo katika ile hali tunawasifu.
Walete ng'ombe tukule.
Inawezekana ukamsifu mtu ambaye hamna mahusiano, lakini hauwezi kumwabudu mtu au yeyote yule ambaye hamna mahusiano naye.
Ndio. Kweli?
Kwa hiyo sifa ni rahisi kusifu chochote. Naweza sifu barabara ya Thika Road vile ambavyo imetengenezwa, mataa hapo pazuri, lakini ibada lazima uhusiano wa moja kwa moja uwepo. Kwa hiyo kama tutamsifu Mungu pasipo kufanya mapenzi yake, hatumwabudu. Maana katika ibada mahusiano yapo.
Wow. Mambo makubwa. Sasa kuimba hakumaanishi, mtazamaji, nafikiri inaeleweka wazi kwamba wewe tu kuimba haimaanishi kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu. Lazima mwanzo uwe na uhusiano na Mwenyezi Mungu unayemwabudu ama kumtukuza katika nyimbo zako.
Ndio.
Ina maana kwamba watu wengi wanaoimba si kwamba wao humwabudu Mungu. Hapana, unaweza kuwa na talanta ya kuimba na una sauti nzuri na vinanda vizuri navyo vyachezwa katika njia ya ustadi, lakini haimaanishi na kwa mbinguni inaweza kuwa Mwenyezi Mungu anasema niondoleeni kelele.
Ndio. Ukajikuta katika ibada.
Sasa hivyo basi inatupasa kwanza tuwe na uhusiano na Mwenyezi Mungu. Hata sadaka huwezi itoa tu. Na unajua watu hufikiria pia tu wakitoa sadaka wanamtolea Mwenyezi Mungu. Si lazima. Unaweza toa sadaka lakini kama hauna uhusiano na yule unayemtolea, pia ni si eti Mwenyezi Mungu anatakabari sadaka yako. Hata Kaini alitoa sadaka lakini na haikukubalika.
Bila shaka. Na akasema kwamba haikukubalika ni kweli. Ama wengine tunatoa kwa ajili ya kuwapendeza na kujionyesha peupe.
Kuwapendeza watu, Unajua kuna siku moja jamaa walikuwa wanaenda kutoa sadaka, ukisoma katika kitabu cha Marko 11 kuanzia 40 hapo nyuma hadi 38 hapo, unakuta kwamba katika Marko alivyoandikwa, unajua Marko aliandika habari ya Petro.
Ndio.
Sasa Petro alipokuwa anaongea alafu Marko anaandika. Katika hicho kitabu tunakuta kwamba Yesu alikaa sehemu ya wanawake. Alafu wakuu wa dini walikuwa wanakuja Wakitoa sadaka yao, na walikuwa wanatoa ikiwa kwa mifuko mikubwa, na si wao walikuwa wanabeba.
Na kumimina.
Wana wajakazi wao wa kubeba sadaka.
Wa kubeba sadaka.
Wao ni kufuata nyuma, wanaangalia kanisa, Bwana Aldrins, Bwana Mgunda, wanawasalimia wakipita, ili wakifika mbele, hata nafikiri walikuwa wamewapea zile zinaitwa mawaidha ama kuwaonyesha vile watakavyomwaya pesa hizo.
Tupo. Umimine vizuri.
Mimina polepole ndio watu waone vile mimi ni kiwango.
Aha. Kiwango.
Mwisho kukaja ajuza mmoja na mapeni mawili tu ambayo hata hayafai, nafikiri hayatoshi kwa mapeni kwa sasa.
Lakini katoa yote.
Akatoa na Yesu akasema huyu ndiye aliyetoa yote. Nafikiri waliangaliana wakashindwa.
Ana maana gani?
Huyu jamaa hakuona vile tumetoa sadaka zetu. Sasa ndipo ukiangalia mambo hayo kama hayakupigi mshipa, lazima ujichunguze ujue kwamba si eti kwa sababu umetoa pesa nyingi kwa kanisa wewe ndio mtawa.
Kilichokusukuma.
Kuna kitu nyuma yake ambacho kinakusukuma. Je, watoa kwa sababu una uhusiano na Mwenyezi Mungu ama unatoa kwa sababu kuna amri ya kutoa? Tofauti kubwa sana.
Tofauti sana.
Je, naenda kanisani siku ya Sabato kwa sababu ninafuata siku, ama naenda siku ya Sabato kwa sababu Mwenyezi Mungu na nina uhusiano naye kwa sababu aliniokoa, na katika wokovu wangu kuna siku yake ya ibada ambaye alisema pumzika, na kwa sababu ya upendo nilio nayo kwake ninamtii.
Ndiyo. Kwake.
Sasa kama mambo yetu hayatokani na utii kwa sababu ya upendo, basi kila kitu tunachokifanya kimeanguka.
Aha.
Mwalimu, nafikiri
Nakumbushwa Wakorintho wa pili 5:14.
ndio.
Upendo wa Bwana wanibidisha pale mwisho ukiisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mvuto wa upendo unafanya tutende, yaani katika hulka na katika tabia yetu wenyewe tusingetenda, lakini kwa ajili ya kuitikia upendo wake Mungu kwetu tunafanya.
Ndio. Amina.
Ibada inayo kizungu anasema that is informed, ambayo chanzo chake ni kwamba kuna mahusiano na Mungu, inaleta tofauti.
Ndio.
Sadaka ambayo inatolewa kama ile ya Sauli haina faida.
Sauli alikuwa anatoa, lakini Sauli pia alikuwa kichwa ngumu sana. Ameambiwa nenda angamiza kila mtu katika nchi ya Waamaleki.
Angamiza.
Nimekumbuka vile walivyowafanya nyinyi mkitoka Misri.
Ndio.
Alafu anaenda hata mfalme Agagi mwenyewe hakuuawa.
Agagi hakuuawa.
Sasa wakati Samueli alikutana na Sauli, unajua Mwenyezi Mungu amwambia Samueli kwamba sijafurahia mambo ya huyu jamaa na nimemkataa kama mfalme wa Israeli.
Najutia kufanya mfalme.
Sasa Samueli akasikia vibaya. Alipomwendea jamaa, alipomuona tu Samueli hivi, unajua alisema nini? Nimefanya yote aliyoniagiza Mwenyezi Mungu.
Ulioniagiza.
Ndipo akaulizwa, kama ulifanya yote, hii sauti ya kondoo ninayosikia na ya ng'ombe ni ya nini?
Hiyo sauti ninayoisikia
Hasa aseme mimi, akasema watu. Sasa anajitoa sasa.
Anajiondoa. Hayumo, hayumo.
Hatuwaleta ili ikawe sawa, walichukua walionona ili wafanye sadaka. Jambo kuu ambalo linajitokeza wazi ni hili kwamba hakuna sadaka kubwa unaweza mpea Mwenyezi Mungu kuliko kumtii, kwa sababu ukisoma Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu.
Kuliko kumtii. Mali ni mali yangu
Sasa hakuna kitu unaweza kitoa kikamfurahisha Mwenyezi Mungu.
kweli.
Jitoe mwenyewe kwanza, kwa sababu wewe ndio sadaka iliyo kuu. Hivyo basi hata ukitoa nyingine inatokana na uhusiano.
Inakubalika.
Kuna msichana mmoja anaitwa Doris Pango, anaitwa Doris, anatoka huko Nyamira, anasema Isaya 1:10-17, we see how God condemns them. Why was he rejecting their worship? Nafikiri ukisoma 18, Isaya 1:18 na 19, majibu yake iko hapo, kwa sababu tunabaki dakika mbili tu.
Ni kweli.
Isaya 1 mbio mbio mwalimu, 1:18 19.
1:18 19. Niko pale 1:18 19.
Mwelekezi ananiambia masaa yamekwisha.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama safu.
Ndio.
Verse 19. Kama mkikubali tu kutii, mtakula mema ya nchi.
Umesikia? Mkikubali kutii.
Kutii.
Mstari wa 20.
Ndio, mstari wa 20. Bali Kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Sasa shida ilikuwa Mungu alikuwa anakataa ibada yao kwa sababu walikuwa wamekataa kutii.
Hamna utii.
Na unajua utii unapatikana tu katika matendo, na matendo yanaambatana na sheria, na sheria inaambatana na upendo, kwamba napenda Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, roho yangu wote na nguvu zangu zote.
Na tabia yake.
Ina maana kwamba siwezi kuwa na miungu mingine, siwezi fanya sanamu, na siwezi taja jina lake bure, na siwezi tengeza sabato yangu, na nampenda jirani yangu kama ninavyojipenda nafsi yangu.
Jina la Mungu bure, kama unavyojipenda mwenyewe.
Maanake lazima nitamheshimu baba na mama, siui, sizini, siibi, simdanganyii mtu, wala sifanyi nini, sitamani chochote alicho nacho.
Siibi, sitatamani.
Hivyo ndivyo basi nampenda jirani yangu vile ninavyojipenda. Mwalimu, pengine maliza sasa tu ili tufunge jamvi.
Asante. Ametualika Bwana ya kwamba tuje tusemezane, lakini kaweka kauli ya kwamba yote itafanyika katika kutii, na ikiwa kuna kitu kimoja Mungu anahitaji kwako na kwangu ni utii, ni utii.
Ndio. Mtazamaji, nafikiri imebainika wazi kwamba hata Yesu aliposhuka hapa duniani si eti kwamba alikuja kwa sababu ya mtu fulani. Yeye haheshimu majina. Yeye alikuja kwa sababu ya yeyote ambaye amepotea. Lakini ukweli ni kwamba sote tulikuwa tumepotea. Ndio maana akashuka. Yeye ni mkuu ambaye alimuumba kila mtu na anamfahamu. Lakini sisi ambao ni wanadamu duni tu, alishuka ili aje afe kwa ajili yetu. Na alipokuja humu duniani akachukua namna ya mtumwa, akafanana na mwanadamu. Na alipochukua umbo la mwanadamu, alitembea katika watu na kuwaponya na kuwatendea mema. Yamkini si inatufaa sisi basi hata sisi tumuige yeye? Na tukimkubali Kristo tutafanya yale yale Kristo aliyokuwa anayafanyia watu. Hebu katika dunia hii tumkubali Mungu na tukubali Roho Mtakatifu atuongoze katika yote. Tutaambatana na Mwenyezi Mungu katika hali zote na kuwatendea watu mema, kubariki maisha yao na pia kumtukuza Mwenyezi Mungu katika yote. Tunapoondoka, Mungu akubariki, lakini kabla tuondoke, mwalimu wetu tufungie kwa ombi.
Amina. Tuamini, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda kwa haki, asante kwa rehema na neema yako kwetu. Asante Bwana kwa kutualika wenye dhambi, ya kwamba tukauishwe tukafanywe upya tena, ya kwamba Bwana kafara ya Kristo ikatuweke wakfu na kututakasa machoni pako. Pamoja na ndugu mtazamaji, ni ombi letu ya kwamba Roho wako Mtakatifu atatusababisha kujua mapenzi yako na kuyatenda, kusudi tuishi tuishipo katika maisha haya, tuishi maisha yenye kutukuza. Asante kwa kila jambo, jitukuze kwa kila hali, maana tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Amen.